Kuna mambo nimesikia kidogo. Nataka hiyo pepo mbaya tuiombee, tuikemee na ishindwe katika jina la nani? Yule bibi wa marehemu na mtoto wa marehemu, tunataka vile marehemu ametuacha akiwa na wao, tuendelee kukaa na wao kwa njia ya heshima na kwa njia nzuri. Jana usiku bibi ya marehemu alinipigia, naongea mpaka na brother marehemu. Tulikuwa na issue kidogo, lakini tumesolve kama marafiki za Kioko. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia ati baada ya hii kifo ati bibi anafukuzwa ama mtu yote yule Kioko amewacha anafukuzwa. Hiyo maombi tunataka pastor mtusaidie, kwa sababu hii mambo si mageni kwa mafamilia. Baada ya kifo vita inaanza kwa familia. Hiyo pepo hatutaki kusikia. Na mimi ninaomba ile komiti kwanza isivunjwe. Ile komiti tulikutana pale kwa Feli isivunjwe. Tutafuatilia hii mambo tujue bibi anaheshimika na familia, mama marehemu anaheshimika na familia inaheshimika. Kama kulikuwa na kitu yote ya Kioko, basi ijulikane kwa familia. Kwa hivyo hiyo ndio ombi langu kwa kanisa, muombee familia sababu ya hiyo maneno. Kwa hivyo hiyo ndio ripoti yangu ya leo. Sasa nikiendelea, nikirudi kwa familia, naona pastor alifanya sadaka ya mtoto hapa, which is a very good thing. Thank you very much, pastor. Na huyo mtoto, wewe kuja hapa mtoto. Kuja hapa. Na wewe bibi ya Kioko kuja hapa. Na kama kuna bibi mwingine wa Kioko akuje hapa. Hata kama wako 10 walete mkao, kujeni. Mami pia kuja. Mama marehemu. Na brother Kioko pia akuje, na yule kazi tumekuwa nayo kwa komiti pia akuje. Tutaongoja tu mfike, because this is very very important. So mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wote wa Kioko na wale tulikuwa nao pale kwa komiti. Unajua, kwanza sijaongea urafiki wangu na Kioko. Tulianza na Kioko zamani sana. Ukienda pale junction hapo stage inaitwa kwa soko, ukienda Mua utaona Sonko Family Farm A na kuna Sonko Family Farm B. Hapo nikijenga Kioko ndo alikuwa ananisimamia. Mchanga, mawe, kokoto, vibarua. Alikuwa mwaminifu sana kwangu kwa miaka mingi sana. Nilianzana naye hata kabla nikuwe mbunge, nikiwa senator. Tulikuwa tunakutana hapo maskani moja hapo inaitwa Sheraton. Nimefurahi. Wewe ndio una pesa ya committee, pia wewe kuja tukubaliane hapa. Hiyo pesa ukipanga na mimi nitaongezea. Nilipeana 100,000 juzi, nitaongezea yangu nyingine pia bado. Hiyo pesa, unajua pesa ni shetani. Na pesa inapiganisha watu. Usipange hiyo pesa bila kuwa na hao watu nimesimama nao hapa. Na kama kuna shida uniite, nitakuja kupanga mimi mwenyewe. Na kama itatosha nitaongezea ingine. But huyo rafiki yetu apewe heshima. Sitaki bibi yake alie, ateseke, sitaki mama yake ateseke, sitaki ndugu zake wateseke na huyu mtoto ateseke. Mtu yote atagusa familia, basi mimi niko na yeye. Kama kuna kitu chochote Kioko mahali, ipatiwe hawa watu wako hapa, wapange. Na wasipoelewana, mtuite, tuite kanisa, tukubaliane. Ile vita kidogo kidogo ya shetani nimesikia jana usiku, juzi, sijui mtamfukuza huyu, tafadhalini msijaribu kufukuza bibi yake. Mwishi pamoja kwa amani, kwa upendo, kwa uzuri. Na mimi nitawasupport mpaka mwisho. Na tutahakikisha Kioko amepata justice. Kwa hivyo tuendeleeni kwa hivyo kwa pamoja. Tusiachanie hapo mpaka justice ipatikane kwa behalf ya family, mama, mtoto na bibi yake. Sawa sawa. Asanteni, endeni mkae chini.